Kuna taarifa naomba nikusomee. Hii taarifa ni ya tukio limetokea kama siku tatu nne hivi zilizopita, lakini taarifa naona imetoka jana. Ngoja naomba nikusomee. Anasema the Ukrainian side reports the use of Flamingo missile or jet-powered drones against the Votkinsk plant in Udmurtia. The Votkinsk plant is one of the key enterprises in the missile industries. It produces intercontinental ballistic missiles such as Yars, Topol-M, Bulava, and Oreshnik, as well as 9M723 ballistic missiles for the Iskander-M systems. The extent of the damage and the effectiveness of the strikes are currently unknown, according to the Military Chronicle channel. Sasa hili tukio la wa Ukraine kupiga karibu na kiwanda cha Urusi ni la muda sana, na wachambuzi wa magharibi wa hii vita wakasema kwamba ili tukio Warusi hawawezi kuacha lipite pasipo kulipiza. Sasa na kweli wamelipiza, ndo wamelipiza Jumapili hii mashambulizi makali sana. Unajua ndugu zangu, Ukraine anapigwa katika hali ambayo haielezeki. Sasa shida ni kwamba zile media zetu pendwa za kutuambia kwamba Ukraine anapigwa sana ziko busy na mambo mengine. Kumbuka habari ni biashara, kwa hiyo lazima watu waangalie watakuhabarisha kitu gani ili ukifuatilie nao wapate fedha. Sasa stori za Zelensky na Urusi hazilipi Marekani. Marekani kuna Epstein file, kuna aliens, kuna masuala tariff. Hizo ndizo stori zinazouza Marekani sasa hivi. Zelensky watu hawana habari naye. Kwa hiyo watu wanahisi kama Zelensky anawapotezea muda tu. Yaani Zelensky kitu gani? Ulaya hivyo hivyo. Ulaya wako busy kutafuta uhuru wao. Yaani kuna vitu vingi vinaendelea Ulaya mwenyewe hamuelewi. Kuna wengine wana discuss masuala ya payment system yao, mitandao yao ya kijamii. Yaani Ulaya ndo wamevurugwa kuliko hata hawa Marekani. Sasa katika huo mwanya anachokifanya Urusi ni kibaya sana. Japokuwa sio kwamba huyo mtoto Zelensky asaidiwe, anaendelea kusaidiwa na kwa kiburi chake, kwa sababu hana akili na watu wanacheza na ujinga wake hivyo hivyo kutekeleza mambo yao, na yeye kwa kutokuwa na akili naye anafanya kadri anavyoongozwa. Sasa malipizi ya hili shambulio ni Kiev na Lviv. Kumbuka Lviv ni karibu na Poland. Huyu bwana anapiga miji miwili kwa wakati mmoja. Sometimes anaweza kapiga mitatu, mitano, anavyoamka Putin anajua mwenyewe. Sasa kuna kitu kimoja nataka niwaambie watu. Kwanza inabidi uweke kwenye akili yako kwamba sio kwamba Marekani hawezi kuivamia Urusi, au sio kwamba Marekani hawezi kumpa Zelensky silaha za kupiga ndani ya Urusi inavyotakiwa. Marekani wanaweza kumpa Zelensky hizo silaha, au Marekani wenyewe wana uwezo wa kuivamia Urusi. Lakini unajua nini kitakachotokea? Marekani itakuwa haipo tena katika uso wa dunia. Yaani uwe na uhakika kwamba siku Urusi atahisi kwamba amepigwa sehemu ambayo kihali halisi ni kama moyo wa nchi, lazima Urusi hata alipiza kuipiga Ukraine tena, atapiga London, Brussels, Belgiji, Paris na Marekani. Yaani itakuwa ndo mwisho wa sayari yetu. Yaani wewe weka akilini kwamba sio kwamba Wamarekani hawana uwezo wa kuivamia Urusi, wewe uwezo wanao, teknolojia wanazo, kila kitu wanacho. Lakini uwe na uhakika mtu ana uwezo wa kuirudisha hii dunia katika level ambayo hakuna simu, hakuna interneti, hakuna satellite. Ni Urusi mwenye hiyo teknolojia. Haya malaki ya satellite hapa juu yote yanatolewa, hizi internet cable system zote zinakatwa. Hebu vuta hiyo picha, tunaamka asubuhi hakuna internet, dunia inakuwaje? Kwa hiyo kumshambulia Putin ni sawasawa na kucheza na simba mwenye njaa, simba kijana mwenye njaa, sio simba mzee mwenye njaa, simba kijana mwenye njaa. Hebu tengeneza hiyo picha, anakuachaje hai huyo simba? Kwa lazima uwe na discipline unavyoivamia Urusi. Kwa mimi si sifiaji Urusi eti kwamba haipigiki. Urusi inapigika, lakini wewe unayeipiga Urusi utabaki hai? Hilo ndio swali la kujiuliza tu. Taifa lolote linalotaka kuivamia Urusi litabaki hai? Kwa hiyo hizi rhetoric za kwamba Zelensky amefanikiwa kupiga ndani ya Urusi ni taarifa za kujifariji kutoka kwa Zelensky. Alafu kingine ambacho kinanichekeshaga, Zelensky akipiga huwa anadai amepiga strategic location au strategic area kama Kiwanda cha silaha, refineries, oil refineries, hivi viwanda vya kusafisha mafuta. Hizo ndio sehemu ambazo Zelensky anazipigaga na kudai. Putin akilipiza, Zelensky anakuambia anakata energy system, anakatakata umeme, anapiga watu. Putin akijibu anasemaje? Nimepiga viwanda vya silaha na mimi. Upande wa huko wanadai vyombo vya habari vitasemaje? Putin is destroying energy system of Ukraine. Putin anapiga nishati ya Ukraine. Zelensky akipiga, Zelensky amepiga vinu vya kusafishia mafuta, Zelensky amepiga kiwanda cha silaha cha Putin. Yaani sijui unajua namna gani akili zetu zinaprogramiwa. Putin mbaya, Zelensky ana akili. Kwa hiyo wakati dunia iko busy kujiadjust katika uhalisia wake na Zelensky akizidi kuiongoza Ukraine kwa kutumia akili za uigizaji, ndivyo anavyozidi kuumizwa. Zelensky hataki kuelewa kwamba dunia imeshamsahau. Lakini kingine kinachofanya hii vita iendelee ni kama vile Trump anavyosema, yeye analetewa pesa atoe silaha, atakataa. Viwanda vya silaha vinajiendesha wakati vita inapiganwa. Kwa hiyo kadri hii siku vita inavyoendelea kuchelewa kuisha, ndivyo wanavyosali au MIC, Military Industrial Complex, au wanaotengeneza viwanda vya wanavyotengeneza silaha, wao wanaishije? Dunia ikiwa na amani wanaishije? Ushawahi kujiuliza dunia ikiwa na amani hivi viwanda vya silaha vitaishije? Ndugu zangu, tunaishi dunia ya ajabu sana. Vitu vingine lazima muwe mna process kwenye akili zenu. Military Industrial Complex wanaomba vita iendelee na nyingine zizaliwe. Yaani wako wanaomba saa ngapi Marekani ataivamia Iran ili wapate tenda ya kuzalisha silaha nyingine. Wanafikiri ni silaha kiasi gani zitachomwa Iran akivamiwa? Alafu wao ndo wanatuhubiria Yesu Yesu, uongo. Yesu si anatoka kwao. Hivi kuna nchi inamjua Yesu kama Marekani kweli? Hebu nenda kagugu nchi ambazo zenye Wakristo wengi au zinaowajua zinaomhubiri Yesu kuliko nchi nyingine. Marekani ya kwanza, Brazil huko, akina Nigeria, kote huko. Angalia hali ya hizo nchi zilivyo. Waswahili tuelimike, tusiwe wasomi.